Watu wengine wanafikiri sisi ni wasumbufu, lakini hatuna haja kusumbua mtu yeyote yule.
The only thing they could do with Alexander Kipsang Muge was to kill him. They could not arrest him. He was not corrupt. So how would you arrest him? Jean Maria Seroney, the same thing.
Mara nyingi tumekuwa ndani ya KANU, hata mimi nimekuwa ndani ya KANU kwa hii miaka yote, na tuliendelea na udanganyifu ya kudanganya watu kwamba hii kitu itafanyika na haikufanyika.
Watu wakishajifunza siasa, wengine wanalewa mpaka wanasahau siasa mbaya, maisha mbaya.
Kwa niaba ya wale wote ambao watapata nafasi ya kuongea na wewe, wafutwe kazi waende kwao, nafasi ipatikane kwa watu wengine.
Hatuwezi kukubali kama wewe ni mfanyabiashara umekosa kandarasi, hapana letea sisi kisirani. Hiyo ni ukumbafu.
Hii mkutano itakwisha in the next few minutes. Msituletee upuzi hapa.
Kuna maneno hiyo. Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Katika enzi za Mzee Jomo Kenyatta, eneo la bonde la Ufa lilikuwa na umuhimu mkubwa wa kisiasa kufikia malengo yake. Hilo linatokana na kuwa makamu wake wa tatu Daniel Toroitich arap Moi alikuwa anatoka katika maeneo hayo. Pamoja na kuwa Moi alikuwa mpole kama njiwa, mbunge wa Tinderet katika kaunti ya Nandi siku hizo Jean Marie Seroney alikuwa moto wa kuotea mbali katika bunge la taifa tangu alipoingia bungeni mwaka 1966 hadi mwaka 1975 alipoondoka bungeni kwa mazingira tatanishi.
Tukianzia Seroney, haja yake kubwa ilikuwa ni kupata watu wa mkoa wa Rift Valley, hasa watu wa district ya Nandi wakati huo, wapate makao bila kusumbuliwa na serikali ama kuingiliwa na mtu yeyote ile. Ndio akaweka ile declaration ya 1969 kwamba sehemu hii katika mchanga ya Nandi inatakiwa kuwa ni watu kutoka sehemu hiyo ndio watapata mashamba wasungu wakiondoka.
Wakili huyo alikuwa naibu spika wa bunge na akafungwa kwa amri ya Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1975 pamoja na mbunge wa Butere wakati huo Joseph Martin Shikuku. KANU ilikuwa imelaumiwa kwa kukiuka misingi yake na kuvuruga uhuru wa kujieleza. Mbunge wa zamani Koigi Wamwere alikuwa kati ya wale waliokamatwa wakati huo pamoja na Seroney kutokana na matamshi yao baada ya kifo cha JM Kariuki.
Shikuku alithubutu kusema ya kwamba chama cha serikali ilikuwa imeua chama, alafu Seroney alipoulizwa kama ataweza muuliza Shikuku afafanue, Seroney akasema hakuna haja ya kufafanua kitu ambacho ni wazi. Si ndio Moi akasimama akiimba nyimbo za kusema "Oh, KANU yajenga nchi", vile KANU ilikuwa imejenga nchi na vile ni uongo kusema ya kwamba chama kilikuwa kinataka kuuliwa na serikali. Basi waliposimama, Seroney aliposema hivyo, Moi akawa na wabunge wake wakatoka.
Pamoja na kuwa Seroney alisukumwa nje ya bunge mwaka 1975 akiwa kizuizini, ila kabla ya hapo alikuwa akaingia bungeni Chelagat Mutai kuwakilisha watu wa Eldoret Kaskazini akiwa na miaka 24 mwaka wa 1974.
Chelagat aliungana na wanasiasa wengine wa siasa za mrengo wa kushoto waliojumuisha James Orengo, Abuya Abuya, Lawrence Sifuna, Daktari Chibule wa Tsuma, Mashengu wa Mwachofi na Koigi wa Wamwere. Ni Seroney ndiye aliyempa hamasa Chelagat kugombea ubunge na akashinda akiwa mwanamke wa pekee katika kinyang'anyiro kilichowahusisha wanaume 11. Ila mwaka huo aliongoza maandamano ya maskota waliovamia ardhi ya mikonge huko Ziwa na kujigawanyia sehemu zao. Chelagat alikamatwa na akashtakiwa kwa uchochezi na kufungwa jela miaka 2 kutoka Machi 10 mwaka 1976 na akapoteza kiti chake.
Mtu kama Chelagat Mutai pia ilikuwa mambo ya makazi ya watu wake, hasa katika shamba kubwa ya Ziwa ambayo ni zaidi ya ekari 10,000. Kuna Wahindi ambao walikuwa wanafanya biashara ya sisal katika sehemu hiyo ama katani, ambapo ilifika wakati fulani watu wamelipa fedha ili wamiliki shamba, lakini huyo jamaa akawa anatumia polisi na njia potofu kuhakikisha kwamba raia ambao walikuwa wamechangia pesa kuingia hayo mashamba wanapata nafasi. Ndio Chelagat Mutai akachukua msimamo ambao mwishowe alipelekwa jela, kwa maana aliambia watu muingie kwa shamba na mkishaingia huyu mwenye anaguza katani katika sehemu hiyo ataondoka.
Alirejea tena na kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1979 na akazidi kuwa mwiba kwa serikali ya Rais Moi aliyekuwa kachukua wadhifa huo kutoka kwa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Serikali ilianza kumchunguza kuhusu madai ya kulaghai kuhusu masafa ya gari lake kwa lengo la kumkamata mwaka 1981 na akakimbilia Tanzania alipopewa hifadhi ya kisiasa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salfa kubwa ni kuwa eneo bunge hilo aloacha mwaka 1981 lilitwaliwa na William Ruto katika uchaguzi mkuu mwaka 1997 alipomshinda katika mchujo wa KANU Ruben Chesire ambaye alikuwa mkuruba wa Rais Moi na kuhudumu katika baraza lake la mawaziri. Huyo Ruto katika utawala wa Moi muhula wake wa mwisho alikuwa kati ya walioendeleza upinzani ndani ya KANU kutoka kwa viongozi wa Rift Valley ambao waliungana na Cyrus Jirongo ambaye alikuwa mbunge wa Lugari na Joseph Kimkung wa Mlima Elgon.
Ni rais aliyopo wakati huu ndio naona kwa akili yake alikuwa amejipanga kwamba atafika kiwango hicho ya kuwa rais. Sisi wengine tungeridhika tu tukipewa nafasi kuwa waziri ama waziri msaidizi, kwa maana tulijua hii mambo ya rais ni ya President Moi. Lakini kwa ndani tuliona kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo hatufurahii, ndio tukaonekana kama ni kikundi ya wabunge waasi.
Walijumuisha Kipruto Arap Kirwa ambaye alikuwa mbunge wa Cherangany na waziri msaidizi wakati ule,
Tuliona serikali ya Mzee Moi wakati huo ilikuwa inaanza kuwa na hiyo tabia mbaya ya kuona, na hata ukiona saizi kama kuna mashamba ya serikali ilipeanwa Trans Nzoia, Nakuru, wapi, hata huko upande wa Nandi, ni watu ambao ukiangalia majina na anwani yao utajua ni watu wanatoka sehemu fulani na walikuwa na connection na State House. Hilo ndilo jambo ilitendeka, na hayo ndio yale mabaya ambayo tulikuwa tunapiga vita. Hatukuwa tunapiga vita serikali kamwe, kwa maana wakati huo Moi alikuwa ni kama hatukujua kwamba hata Moi ataenda atastaafu. Moi alikuwa mwanzo na mwisho ya siasa yetu.
John Sambu ambaye alikuwa mbunge wa Mosop,
Hata wakati nakumbuka wakati ya kupigania ETEC turning, hii ETEC, watu kama John Sambu ambaye alikuwa mbunge katika Mosop constituency walitetea sana masuala ya mashamba ya wakaaji, na walitaka kwa mfano hii turning ipewe ambao kwa haki na tangu kaunti ya Nandi na hii turning kulingana na historia, na ukiona hata land history na historical injustice ilitakana kuwa mashamba ya wakaaji ya kaunti ya Nandi ambao wazee wetu walikuwa.
Na mbunge wa Bomet wakati huo ambaye alikuwa waziri kwa siku nyingi, Kipkalya Kones.
There is nothing to apologize about, and I've not committed any crimes. Basically, what I've said is we should be apologizing as a party to the nation, to the citizens of this country, because we misled them and we cheated them and we gave them false promises. So it is not a question of me apologizing to anybody. It's a question of the entire party apologizing to the entire Kenyans because they never delivered one of what they said they were going to deliver.
Ruto alianza uasi katika KANU akasalia kwa kundi lililounga mkono Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, wakati huo akiwa waziri.
And the Orange PG, for those of you who do not know.
Uhuru aliposhindwa kura hizo, Ruto alizidisha upinzani mkali kwa serikali ya NAK na kuungana na Raila Odinga katika kampeni za kupinga katiba mpya mwaka 2005. Alijiingiza mzima mzima katika uongozi wa KANU na kuwa katibu mkuu wa chama, kiongozi akiwa ni Uhuru Kenyatta. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, Ruto alimuasi kwa mara nyingine aliyekuwa mwalimu wake wa siasa, rais mstaafu wakati huo Daniel Toroitich arap Moi, aliyeunga mkono Kibaki kuchaguliwa tena. Ruto alikuwa kati ya kundi la Pentagon lililopigania kwa jino na ukucha kumnyima fursa ya pili Kibaki kuongoza tena. Vivyo hivyo aliingia katika ngome ya Simeon Nyachae kwa mabavu mwaka huo wa 2007 na akaondoka huko na majeraha kutoka kwa vijana wa Nyachae ambao hawakutaka usumbufu katika eneo hilo.
What we are witnessing today is the height of barbaric and colonial mentality, which we as a people in Kenya are prepared and ready to pay the price to get rid of.
Katika serikali ya mseto alikuwa waziri wa kilimo kabla ya kuhamishwa na kuwa waziri wa elimu ya juu, lakini akawa muasi kwa Raila aliyemteua.
I think that is a question you should ask the Prime Minister, because all of us need to take responsibility. I mean, are we saying that certain people will remain sacred cows by virtue of the positions they occupy? I don't think so.
Kipruto Kirwa naye ana sifa za kupinga KANU akiwa katika baraza la mawaziri, hususan kati ya mwaka 1997 hadi mwaka 2002. Pamoja na kuwa eneo hilo lilikuwa likimuunga mkono mgombea wa KANU Uhuru Kenyatta, Kirwa alishirikiana na Charity Ngilu, Michael Kijana Wamalwa na Kibaki kubuni muungano wa NAK na kuuza injili ya upinzani katika ngome ya KANU.
Nikaita mkutano huko Cherangani, nikaeleza wakaaji wa sehemu hiyo kwamba nimewaita ili niwajulishe mwaka 2002 nitapigania hichi kiti katika chama kingine, na wale watu wa KANU muanze kutafuta yule ambaye atakuwa mpinzani wangu, kwa maana naona afadhali nianguke nje ya KANU badala ya kupigania hiki kiti kwa KANU na kuendelea kuonekana kama mimi nasumbua serikali. Basi nikaanza safari yangu, mwishowe tukafaulu.
Baadaye kundi hilo liliungana na waasi wengine kutoka KANU wakiongozwa na Raila Odinga na kubuni jeshi kubwa la Rainbow ama NARC ukipenda, ambalo liliuondoa madarakani utawala wa KANU. Kirwa huyo alifanywa waziri wa kilimo na akaonekana kuunga mkono msimamo wa Kibaki, huku kundi kubwa la wabunge wa KANU likimuona kama msaliti. Aliasi msimamo wa jamii yake ya Kalenjin na hata katika kura ya maamuzi ya mwaka 2005 alikuwa upande wa Ndizi pamoja na ujumbe wa serikali ya Kibaki na wakapoteza. Kundi la William Ruto na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi
Kenya ni nchi yetu tunaipenda.
Lilipiga kampeni kali ya kupinga katiba hiyo kielelezo. Kutokana na msimamo wake mkali, alirejeshwa katika baraza la mawaziri baada ya Kibaki kuwafukuza kazi mawaziri wake mwaka 2005. Mwaka wa 2007, wakati jamii ya Kalenjin ilipokuwa ikimfuata William Ruto na Raila Odinga kwa ODM, ambayo mwenyekiti wake alikuwa mbunge wa Tinderet Henry Kosgei, Kirwa alisimama katika tikiti ya chama cha PNU cha Mwai Kibaki na akashindwa na Joshua Kutuny.
Vijana, vijana.
Na hata wakati huu bado anapinga uongozi wa William Ruto. Kipkalya Kones naye wakati jamii yake ilikuwa KANU aliungana na Simiyu Nyachae katika chama cha Ford People pindi tu Nyachae alipojiuzulu kutoka kwa baraza la mawaziri la Moi mwaka 1999. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, Kones aliungana na Simiyu Nyachae ambaye aligombea akitumia tiketi ya chama cha Ford People.
Na wengine wanataka kushikilia Moi. Huyu anataka kushikilia Moi, anataka kuleta mabadiliko. Si namna hiyo? Lazima tuwe na total overhaul. Hapana kushikilia tu. Kama sasa wale wengine wa KANU wanataka shikilia Moi. Wengine wa NAK wanataka chukua ushukani. Umeona wamechagawa? Ma positions. Ngine anataka kuwa president, ngine vice, ngine vice, ngine prime minister. Lakini huyu hajasema yote, anasema peke yake anataka lete mabadiliko nchi hii yetu.
Alipoteza kiti chake na kuteuliwa kwa hisani ya Nyachae, na Kones huyo alimuasi tena na kujiunga na Raila Odinga kuondoa utawala wa Kibaki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Ila kabla ya hapo aliunga mkono katiba kielelezo katika kura ya maamuzi ya mwaka wa 2005.
Saa hii watu nafikiri tutaimba rainbow pia. Kuna kitu kama hiyo. Mpaka tusome kwanza. Mpaka tukubaliane kwanza. Hakuna mwingine atakuja fikiria kwako. Wewe mwenyewe utumie ubongo wako kusema la ama kusema yes. Lakini sio mmoja anafikiria akishasema wananchi wote wanafuata kama swara.
Katika serikali ya mseto alikuwa waziri na alifariki baada ya kuhudumu katika baraza hilo kwa miezi michache. Mwingine ambaye amekuwa na tabia ya uasi ni pamoja na Isaac Ruto ambaye alianza kumsumbua Rais Moi akiwa waziri wake na mbunge wa Chepalungu.
The other thing tunataka kama counties, tunakataa ile sheria mnapitisha ambayo inapinga mambo ya ugatuzi. And we are asking you to stand as a government. Na msitutusi kama ni baba yenu huko, nyinyi ni huko, hapana hapa. Ama namna gani?
Alipochaguliwa kuwa gavana wa kwanza wa Bomet mwaka 2013, alikuwa na tofauti nyingi na naibu rais wakati huo William Ruto.
Can you tell those fellows to stop the singing? If you don't do it, hii mkutano itakwisha in the next few minutes. Msituletee upuzi hapa.
Kuna maneno hiyo. Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha? Mimi nimekuja hapa na niko nyumbani.
Na hata katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 chama chake cha Mashinani kiliungana na vyama vingine vinne vikuu vya muungano wa NASA: ODM ya Raila Odinga, Wiper ya Kalonzo Musyoka, ANC ya Musalia Mudavadi na Ford Kenya ya Moses Masika Wetangula. Alibadili mwelekeo baada ya kuona mkondo wa Ruto ukiwa na mawimbi makali Rift Valley. Hata hivyo, kaunti ya Nandi inaonekana kuwa na mizizi ya uasi mkubwa kutoka kwa mbunge wa zamani wa Nandi Hills Alfred Keter ambaye amekuwa akiukosoa utawala wa Rais Ruto tangu siku zile akiwa naibu rais.
Kuna mambo ambayo nimekuwa nikitaja. Kuna watu ambao wanafanya kazi serikali na wao wanajulikana, walipanga kuhakikisha mheshimiwa wetu naibu wa rais anapelekwa kule Hague. Na kuomba kwa unyenyekevu kwa niaba ya wale wote ambao watapata nafasi ya kuongea na wewe, wafutwe kazi waende kwao, nafasi ipatikane kwa watu wengine.
Na hata wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka 2024 Alikamatwa kihobelahobela na vyombo vya serikali na hata akiwa kituoni mkanda wake wa uasi aliubeba.
But I was not arrested, I was abducted. There were no summons. I was never summoned. The first time I got to understand that I had issues to which they wanted to level against me or they're raising allegations is when I got here. I didn't know. They were on a private car with a private number plate, wearing on civilian with masks.
Lakini his agenda tukiwa second term was very clear. He was very convicted. What he wanted to be, what to be done, he has pushing. But you know him, he gets off the runway. He overshoots the runway. You know, that's the nature with Alfred. He will overshoot the runway. But mimi ambaye nimekaa naye, tumekaa naye uongozi wa kaunti ya Nandi akiwa mbunge wa Nandi Hills, amekuwa akitetea sana wanyonge na amekuwa na ile moyo wa kusaidia. Mara mingi ukienda katika constituency akiwa MP, nikiwa senator, ulikuwa unaona ana hiyo, ako na moyo ya kusaidia, ako na moyo ya utetezi na ako na ile conviction. You cannot, by the way, change him. On several occasions niliwahi keti na yeye kujaribu kumpersuade asipersonalize siasa. Ikiwa anasema aseme kwa kiwango fulani, lakini yeye alikuwa inaitwa ile atomic. Yeye ni kama atomic bomb, analipuka not knowing the consequences.
Kadhalika yupo seneta wa Nandi wakati huu Samson Cherargei ambaye ana chembechembe za uasi.
Moi was a Kalenjin. Chelagat Mutai was a Kalenjin. Jean Maria Seroney was a Kalenjin. Even the late Alexander Kipsang Muge, who comes from Nandi, by the way, coincidentally, all the three. And you are right by saying all of them are Nandis. They came from Nandi. They never feared to call out the ills and the wrongs during Moi era, who was their kinsman. So it shows the level of integrity, not the level of independence and fairness and equality and justice they were pushing for, despite their kinsman being the president.
Askofu Alexander Muge naye alikosoa serikali ya Rais Moi katika masuala ya demokrasia na akafariki katika mazingira ya tatanishi ya Agosti mwaka 1990 baada ya kuonywa na aliyekuwa waziri Peter Okondo kutoka Nyaga Busia.
Bishop Muge alikuwa kiongozi wa kanisa na yeye mwenyewe alikuwa anasimamia haki katika sehemu diocese ambayo alikuwa anasimamia, kuanzia upande wa Nandi, Eldoret na ilikuwa inaenda mpaka upande wa Pokot. Na hasa alifanya kazi yake kubwa katika upande wa Pokot, hasa kuhamasisha umma kwamba mnahitaji haki yenu. Na wakati waligongana na serikali ilikuwa wakati wa kupeana hii mahindi ambayo tunaita kwa Kiingereza family relief, kwa maana district commissioner alikuwa anatoa mahindi na haifiki kwa raia, na pia mambo mengi yote ambayo inahusu kutokuwa na haki kwa raia ama ile tunaita kwa Kiingereza justice. Hiyo ndio kazi yake.
And you remember even Alexander Kipsang Muge, who was buried here in Nandi, was threatened by a sitting cabinet minister, I think Mr. Okondo, and he died fighting for, using the pulpit to push for justice. And he died as a young man, I think almost at my age. Jean Maria Seroney, the same thing. Chelagat Mutai, although she died the other day, she was frustrated and intimidated. So the issue is the integrity of these people still baffles me, because you are calling out your kinsman.
Kadhalika wapo waasi wengine ambao wanatoka Nandi lakini kiwango chao cha uasi hakijawa cha juu kama vile Daktari Sally Kosgei ambaye alijitenga na Moi na kuingia rasmi katika kambi ya Raila Odinga na hata akagombea ubunge wa Aldai katika chama cha ODM wakati eneo hilo lilikuwa mali ya URP mwaka 2013, sawa na Henry Kosgei aliyekuwa na Raila Odinga katika kipindi hicho ndani ya chama cha ODM. Ndio simulizi za wanasiasa kutoka Rift Valley ambao wameonekana kuwa na uasi katika maeneo wanakodhani kuwa serikali imeyavuruga maslahi ya watu wao na baadhi ya siasa zao zimekuwa za makabiliano. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.